Assalamu alaikum. Hali zenu? Mimi hapa ni mwenyeji, si mgeni rasmi. Shakuja sana na hivi vikao hivi na huwa navipenda sana vikao vya kheri. Na Mungu huwa anakulinda kwenye kheri. Yametajwa majina mawili hapa ya kwangu, yote ya kwangu na yote nayataka na yote nayapenda. Ukinikuta njiani nite. Lakini kwa hapa mjini Unguja na Pemba wanajulikana Jaji Mshibe. Ukitaja Kasim hapana anayejua. Lakini ukiniita wote tuko pamoja. Watoto wangu wote wanajinasibu na jina hilo. Niwape tu history ndogo kwa nini yakatokea majina mawili, mpate faida kidogo. Mimi mamangu alikufa nikiwa na miaka 3. Siku alozaliwa mtoto mdogo wangu wa mwisho ndio siku ndo mama yetu alokufa. Baba akaoa mke mwingine. Sisi tukiwa wadogo miaka 4 mwingine 5. Unajua akiondoka mama yako mzazi, hata kama mama yako mzazi anakupiga anakufanya nini, yule ni mama. Huna reaction. Lakini akiwa mama wa kambu na wewe unalipa kisasi. Kwa hivyo mara nyingi watoto nao wanakuwa wakorofi kwa mama wa kambu. Na mimi ni mkwa mmoja kati ya hao wakorofi. Mama akanambia kafanya kitu fulani, siendi, akileta vita tunafanya vita. Sasa kwa sababu mimi mdogo nikaamua ile mazingira kuyakimbia mapema, kukaa pale nyumbani, kutuma kachukue maji, kachukue kuni, kachukue nini, kachukue nini, kachukue nini, kafanya hivi. Nikaona yale mazingira hayako vizuri, siyapendi. Angalikuwa mama yangu mzazi nafikiri ningalikuwepo, lakini kwa sababu ya kambu nikaona ananionea, lakini kumbe hanionei. Lakini Mwenyezi Mungu huwa anatafuta rai tu za kukuondosha. Kwa hivyo mimi nikaenda shule nikiwa na miaka 4 tu. Na kwenda shule nafuata wenzangu niondoke kwenye mazingira ya kutumwa. Basi kwa hivyo wenzangu washafanya registration, mimi sikufanyiwa registration. Lakini nawafuata dada zangu na kaka zangu wale, siku hizo tunakaa nje pale tunajifundisha kusoma nje, na mimi nakuwepo tunasoma. Mwalimu Bwa Mdogo kama mnamsikia anatufundisha. Baada ya miezi 3 ikatangazwa kwamba pafanywe mtihani, atakayepasi atapewa kibuku kile kinakatwa katikati na penseli inakatwa, huyo atakuwa ndo bosi wenu. Ala, basi tukafanya mtihani, mimi nikafanya mtihani. Mwenyezi Mungu akishapanga kitu kashapanga. Mimi nikatokea fasi. Kutokea fasi, asante. Natazama kwenye registration simo. Umetoka wapi we? Mimi niko pembeni tu siku zote. Basi mwalimu akasema kwa sababu umetokea fasi, nakupa buku ili kipande na penseli, jina lako nani? Na sasa kwenye registration simo. Sasa ukiwa mtoto mdogo, jina lako ambalo limo kwenye certificate, birth certificate hulijui. Unajua jina ambalo watoto wenzako wana kuita. Na mimi nikataja Mshibe. Hapana, hapana, kamwita babako. Hilo hilo, kwa sababu nilijua kiitwa baba atakuja kunitoa. Niache wale dada zangu na kaka zangu, mimi niende baada ya miaka 2. Nikamwambia ni hilo hilo. Kamwite babako, nikamwambia baba hayupo, kasafiri. Kumbe yupo. Sitaki kumwita aje pale kunitoa. Basi nikaendelea nalo lile, akaniambia basi naandika hilo hilo, utakuja kubadilisha mbele ya safari. Nikaendelea nalo. Na kweli Mungu akishakutezea kidole ni moja kwa moja. Nikatoka pale mimi nikaenda darasa la 3, sikusoma la pili. Wale dada zangu nikawaacha. Mungu ndo kashanionyesha njia. Ilipofika form 3 na kufanya mtihani, nikabadilisha jina sasa. Kubadilisha jina, ilipokuja matokeo jina lile lile. Lile lile. Ilipofika form 4 lile lile. Nikasema ndo hilo hilo. Mungu ndo alolitaka. Kwa hivyo ni maarufu, na ukitaja jina jaji yote hapa, ukiambiwa nenda mahakamani kwa jaji, watu wote watanitaja mie. Sio juije? Sio Kasim? Atanitaja mie, lakini wako majaji 12. Lakini mie tu. Lakini kama ilivyosemwa hapa, ili uweze kuishi vizuri na uweze kupata nguvu za wenzako wakusapoti, uwe na akhlaki mzuri, watu wa kuamini wote.
Mimi anaweza kuja mtu mahakamani akakaa kuanzia saa 2 mpaka saa 10 ananisubiri mie, wakati jambo lile anaweza kufanya jaji mwingine yoyote. Kwa nini usubiri mie? Kila mmoja na view zake kwenye moyo wake kwamba mie nikifika yule atanifanyia bila masharti yoyote, atanifanyia bila madai yoyote, atanifanyia bila kunisumbulia. Kwani kufika pale umefika peke yako, umefika mwenyewe, si umepelekwa na Mungu? Kwa hivyo watendee heri vile viumbe vya Mwenyezi Mungu, watakusapoti popote. Sijawahi kupata obstacle yoyote nisipate msaada kwenye kisiwa hichi. Mimi sikuzaliwa hapa, lakini utakaponitaja popote watu wananifahamu. Nimeenda Dodoma juzi, nikafikiri kwamba niko ugenini, nikaswali la asiri pale, kumbe kundi lishaniona nje. Kikundi hichi cha nini? Kumbe wa Zanzibar washafika kule na maduka. Asa ingalikuwa imekatili wangenisubiri wale? Wasingenisubiri. Kwa hiyo popote unapata neema. Sasa nyinyi kuanzisha darasa hili, mjue kwamba kila mmoja aje na lengo kwamba ninakwenda kupata elimu ili niwe mtu mzuri, ili niishi vizuri. Si hoja kuvaa, imani ndio kitu kizuri. Unaweza kuwa mzuri, mhasibu mzuri, ukaajiriwa pahali pazuri, kumbe laki yako ni wizi, ukaiba. Na wenzetu wale wa Kihindi wakikuajiri ndani ya mwezi mzima ule wanakucheki, wanasahau pesa pahali ichukue, wanarekodi. Kasahau siku ya pili ichukue, wanarekodi. Siku ya tatu alafu anakuambia you are unfit. It is a test. Lakini kama mtu ana akhlaki mzuri, pesa akiona imeanguka chini anauliza jamaa mwenyewe nani, au sio? Zile si za kwako, lakini una take advantage kwamba ni za kwako kwa sababu akhlaki zako ni mbaya. Mtu anataka msaada, unamwambia sikusaidii mpaka unilipe kiasi fulani. Kwani wewe hulipwi mshahara? Lakini kwa sababu una tamaa. Sasa hizi tamaa ambazo tunazo zimesababishwa na hii elimu haipo. Elimu sasa hivi haipo. Ulimwengu umekuwa na tabu tupu kwa sababu hatuna akhlaki mzuri. Elimu hii imekosekana. Na pale mahakamani vituko. Anakuja mtu amemzulia mtu balaa kubwa tu,